الانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى.
بسم الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. مقدمة في علم الأصول. أول واجب على الإنسان معرفة الإله باستقام، والنطق بالشهادتين اعتبر لصحة الإيمان ممن قدر. إن صدق القلب وبالأعمال يكون ذا نقص وذا كمال، فكن من الإيمان في مزيد وفي صفاء القلب ذا تجديد، بكثرة الصلاة والطاعات وترك ما للنفس من شهوات، فشهوة النفس مع الذنوب موجبتان قسوة القلوب، وإن أبعد قلوب الناس من ربنا الرحيم قلب قاسي، وسائر الأعمال لا تخلص إلا مع النية حيث تخلص، فصحح النية قبل العمل وأت بها مقرونة بالأول، وإن تدم حتى بلغت آخرة فزت الثواب كاملا في الآخرة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin an-nur adh-dhati was-sirri sari fi jami' al-asma'i was-sifat. Wiki iliyopita tulimaliza kueleza ubeti bikathrati salati wat-ta'ati wa tarki ma lin-nafsi min shahawati. Leo twaingia katika ubeti ambao unafuatia fashahwatu nafsi ma'a dhunubi mujibatani qaswatal qulubi. Fashahwatu nafsi ma'a dhunubi mujibatani qaswatal qulubi. Fashahwatu nafsi ni mubtada na nafsi ni mudafun ilayhi, ma'a dhunubi ni jarun wa majrur, mujibatani ni khabari ya shahwa na hiyo dhunubi. Qaswata alqulubi ni maf'ulu ya mujib, sababu ni ismu alfa'il ya'malu amala fi'lihi. Qaswan mudaf walqulubi mudafun ilayhi. Fashahwatu, basi shahwa, fa hiyo ni istinafi kuanzia maneno, au fai ni faul fasiha, maana yake kwamba in aradta ma'rifata shahwata nafsi Fashahwatu nafsi ma'a dhunubi mujibatani qasata alqulubi. Basi shahwa ni matamanio. Shahwa ni matamanio Kiswahili, na shahwa si matamanio ati kitu kibaya tu, la, chochote ukitamani yaitwa shahwa. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai walbanin walqanatir almuqantara, naam, min aldhahabi walfiddati walkhayl almusawwamati, hakadha. Zote ni shahwa hizo. Jamu yake ima ni ashhia au shahawati. Kiswahili ni matamanio. Fashahwatu nafsi, basi shahwa ya nafsi. Watu tasawuf wana tofauti baina ya nafsi na baina ya qalbi, lakini itakuwa ni mada mbali hiyo kuhusu nafsi na qalbi, si muda huu mchache ambao tulionao ya kuelezana kitabu chetu hiki. Fashahwatu nafsi, basi shahwa ya nafsi, ma'a dhunubi, pamoja na madhambi. Adhunub ni jamu ya dhambi, dhambun dhunubun. Mujibatani, mujibun ni ismu fa'il ya aujaba, aujaba yujibu mujibun. Ilipokuwa nafsi ni muannath itakuwa ni mujibatun. Shahwa ni muannath na dhunubi nao ni jam'i, wa kullu jam'in muannathu. Inna qauman tajamma'u wa biqatli tahaddathu la ubali bijam'ikum kullu jam'in muannathu. Zote mbili muannath, shahwa ni muannath na dhunubi nao ni muannath, ndio ikawa mujibatun ikachwa te. Sasa ikawa ni mbili, ikawa ni mujibatani, mujibatani ama ni habari ya shahwa na ni muthanna. Tamam, ni mahal rafi bil alif niyabatan an dhamma li'annahu muthanna wan nun zidat 'iwadan عن التنوين والحركة اللذين كانا اسم مفرد. Mujibatani ni zenye kupasisha, min aujaba nipasisha. Mujibatani ni zenye kupasisha hizo mbili, qaswatal qulubi, kususua. Alqulubi jamu ya qalb, nyoyo, kususua nyoyo, ambayo qaswa itakuwa ni maf'ulu ya mujib na fa'il ya mujibatani itakuwa kwa shahwa na sharh asema anna an-nafs, kwamba hii ni nafsi, mata hasalat shahawatiha wa ladhatiha, Ma'artikabiha lidhunubi faqad hasala laha khaslatani qabihatani. Hii nafsi popote itakapopata shahawatiha, matamanio yake, waladhatiha, na ladha yake, ma'artikabiha lidhunubi, pamoja sasa kupambananisha nafsi kaida hutamani, lakini nafsi itakapotamani huwa bado haijakuwa ni yenye kuandikiwa makosa, haijakuwa ni yenye kusababisha kaswat alqulubi, mpaka lile ambalo ulitamani ikiwa ni la ubaya lilitendwe. Ndio ka fashahwatu nafsi ma'a dhunubi, pamoja na kufanya madhambi. Patikana mawili, utamani na utende madhambi, na haimkiniki ufanye madhambi basi na kutamani, ila lile la kuteleza. Talo kuteleza pia ni kwamba ulitamani ukalifanya, lakini hukukusudia na yani ulipitikiwa. Kwa hiyo ukatamani kitu kisha ukapandamanisha yale makosa madhambi ya kile kitu ulichotamani cha makosa, faqad hasala laha khaslatani qabihatani, kumepatikana katika nafsi mambo mawili mabaya. Kwanza ni ile shahwa, pili ni kule kufanya lile kosa, sasa kulitabikisha lile ulilotamani. Sasa itapatikana haya mawili, mujibatani qaswatal qulubi, husababisha hizo mbili kususua nyoyo. Tamam? Kusababisha nini? Kususua nyoyo. Ay yanshau anhuma adatan qaswatul qulubi, kitabia tu nyoyo hususua. Kusua nini? Na hapo mwenye kitabu ameita shahwatun fa shahwatun nafsi ma'dhum, amesha nafsi kisha akataja nini kule qulub. Ndio tukasema ahlu sisi watu tasawuf tuna tofauti baina ya qalb na baina nini ya nafsi. Kisha qalb pia pana kalbi ambayo kwamba ni huu moyo ambao kwamba tulionao kutoa damu na pia damu, au ni kalbi ni kitu gani? Pia pana maneno kuhusu watu tasawuf. Ikiwa ni moyo hunu, siku hizo moyo plastiki, pana maneno marefu, na tutakapopata wakati tutaeleza katika darasa ya tasawuf. Hii darasa ya fiqh, hatuna haja kuingia sana ndani katika masala ya tasawuf. Qaswa maana yake jumudun wa salabatun tahsulu fil qalbi, ni kuganda na ugumu ambao hupatikana ndani ya moyo mpaka ukawa wewe binadamu hupati rika yoyote katika mambo ya kimungu. Ukisoma Qur'ani huna utamu, katika sala huna ladha, mato yako hatoi matozi, kwa sababu moyo wako tayari umeganda. Ndio kaswa. Kaswa ni kuganda moyo kama inavyoganda barafu, na moyo ukiganda kitabibu utakufa. Ndio tukasema pia na moyo ni huyu au ni moyo ni, kwa sababu tukina moyo ukaganda na ukawa mgumu, خلاص mkwisha wewe. Lakini huganda, moyo huganda na ukawa ni mgumu. Sababu gani inasababisha? Litawali dhulumati shahawati wa dhunubi alayhi, kwa kutalalalika, kutirizika au kufuatiliana na kupandamana katika ule moyo Dhulma za shahawat na dhulma giza la adhunub. Hapo moyo kinyume chake ni moyo, kinyume cha kaswa ni moyo ambao kwa maana al-layyin, al-lin, moyo uliokuwa laini. Moyo uliokuwa laini huwa almustaniru binuri iman, ni moyo ambayo kwamba wenye kunawirika kwa nuru za iman. Na ukitaka kutoa shahawa katika nafsi yako ni umweke Mungu katika moyo wako na umweke Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wenye falsafa wasema moyo unao milango mingi ambayo kuingia kila kitu, milango mingi sana, lakini ukimwingiza Mtume Muhammad ndani yake wafunga milango yote, kubakia Mtume Muhammad peke yake. Kwa maana Mtume Muhammad akiingia katika moyo wako, si maana Mtume Muhammad kuingia kwa Mtume Muhammad mwenyewe atakuwa aingie katika moyo ndani akae. Mahaba ya Mtume Muhammad cha Mungu kuingia ndani ya moyo, si Mungu mwenyewe ati akae ndani ya moyo wako. La ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, billahi min dhalik. Maana rahma ya Mungu ikae ndani ya nini? Sisi sasa alhulul, kwamba Mungu hushukia katika mwili, la rahma ya Mwenyezi Mungu ikikaa na nuru ya Mwenyezi Mungu ikikaa ndani ya moyo wako, takuwa fiha misbahu, almisbahu fi zujaja kaannaha kawkaban durriyun yuqadu mubarakatin zaytunatin la sharqiyya yakadu zaytuha yudhi'u walau lam tamsashu narun. Oh, mafuta takuwaka kukurubia kuwaka pasina kuwashwa, moto hajagusa kaida taa ukimecha mafuta ni mpaka uwashe wake, lakini hayo ya Mwenyezi Mungu yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu narun, hiyo ni ghulu katika sifa, lakini pana ghulu ambayo kwamba ni madhmum na ghulu ambayo kwamba ni mahmud. Katika balagha hiyo ni ghulu mahmud. Sahau msisahau, tumeongeza balagha sasa. Kwa hivyo fashahawatu nafsi ma'a dhunubi mujibatani qaswatal qulubi, shahwa ya nafsi ma'a dhunubi, pamoja na kufanya madhambi, mujibatani ni yenye kupasisha qaswatal qulubi, kusua nyoyo. Fa inna ab'ada qulubi nnasi min rabbina arrahimi qalbun qasi. Katika tabia nyingine, fa inna min ab'ad qulubi nnasi li rabbina arrahimi qalbun qasi. Fa inna, basi hakika, inna an harfu takid yo wa nasbi, ab'ada mbali zaidi ni ismu tafdhili na ni ismu inna hapo ilipo. Qulubi nnasi, nyoyo za watu, mudhafu na mudhafu ilayhi, kisha mudhafu mudhafu ilayhi, qulubi mwenyewe ni mudhafu ilayhi, kisha qulubi ni mudhafu, nas ni mudhafun, min rabbina arrahimi, kutokamana rabbina arrabb. Arrabb ni almun'im, an-nasir, alwali, ote rabbu ina maana nyingi. Mungu.
Na Rabbi ndiye ilah na ilah ndiye Rabb. Hakuna ati pana tauhidul uluhiyya wa tauhidul rububiyya wa tauhid asma'i. La. Wewe ukimwamini Ar-Rabb ndiye umemwamini al-Ilah. Ukimwamini al-Ilah ndiye umemwamini Ar-Rabb. Hakuna ati pana imani ya Rabbu, pana imani ya rububiyya ya al-Ilah. Hizi ni fikra zimeletwa kwa sababu kutaka kutolewa watu fulani katika Uislamu. Bas ni falsafa na mughalata zimetumika ndani yake kutaka kutolewa watu fulani katika, lakini Arabu ndiye Allah na Allah ndiye Arab. Zote ni sifa za nani? Alilah ndiye Arabu na Arabu ndiye, zote ni sifa za Allah, zote ni sifa za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wewe utakapomwamini Mwenyezi Mungu ndio tayari umeamini Arabu, ndio umeamini al-Ilah. Na ndio utaona mara pengi ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna ar-rabba sijui nini. Hakuna hizo. Ukisema ashhadu an la ilaha illa Allah kwa sababu rabbu na mshaingia ndani. Na mara pengine ataandika rabbu tu. Man rabbuka? Tu kaburini ndo man rabbuka? Unaona ma ilahuka. Nana? Kwa hivyo msiende mkahadawa mkaambiwa tauhidi ni tatu, tauhidi si tatu, tauhidi ni moja tu. Ni la ilaha
illa Allah.
Tena kina alilahu, arrabu, ani zote ni sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala hakuna ambaye alogawa tauhidi kuanzia kwa mtumi. Mungu mwenyewe hakugawa tauhidi. Hakuna aya hata moja itakuja kuonyesha kwa imegawa tauhidi. Zibakiazo ni istimbati. Istimbati kwa usuli din, kwa tauhidi Mungu fanya istimbati. Hakuna. Hiyo tauhidi, hadithi katika tauhidi watu kufanya istimbati hadithi ambayo kwamba ni al-ahadi hazikubaliki. Sio sana tauhidi mpaka hadithi mutawatir itakuwa istimbati. Hamna. Wala katika wakati masahaba hakupatikana taksimu tauhidi, wala katika tabiina hakupatikana, wala katika karne tatu zile bora hakupatikana tauhidi. Masala ya juzi juzi tu. Sasa maulidi alikuwa mbele kuliko tauhidi, taksimu tauhidi. Maulidi hapa kwamba upingwa yalikuja mbele kuliko taksimu tauhidi. Fikra taksimu tauhidi ni fikra tu za watu wameketi wakafanya, tufanye hivi ili watu fulani tuwatoe katika Uislamu tu basi, na watu wakadanganyika, wengi wakafuata. Lakini leo mtu atakaa afikirie, ataona huu ni upotevu, hakuna msala kama min rabbina arrahimi, kutokamana rabbina mlezi wetu, rabbina bwana wetu, arrahimi mwingi wa kurehemu. Qalbun qasi, habari itakuwa sasa. Min rabbina ni jar majruri hiyo, ala rabbina arrahimi ni naatu ya rabbina. Qalbun qasi, qalbun ni habari ya inna, qasi naatu ya qalbu ni qasin, hiyo yeye imetiwa tu hapo katika kuandikwa. Asili yake ni qasin min qasa yakhsu qaswatan fahuwa qasin, sawa. Rama yarmi fahuwa ramin. ونكر المنكر ونون المنكر المنقوص في رفعه وخفضه خصوصا تقول هذا مشتر Khadi'un ako ni qasin, tanwini hiyo ya iwad, iwad alharfi. Tamam? Kama tunaeleza tanwini ziko 10. Haya, moja ni hiyo. Wa inna, na hakika, abada, mbali zaidi, qulubi nasi, nyoyo za watu, min rabbina, kutokamana na Mola wetu, arrahimi, qalbun, ni moyo, qasin, wenye kususua. Si mbali mbali Mungu kwa hapa na wewe kwa hapo, la, kwa maana rehema ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja kwamba Mungu wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Mungu uko na wewe popote mlipo. Sio sala Mungu katika arshi amekaa. Hakuna aya hiyo sema Mungu amekaa katika arshi. Wala hatupingani sisi kuhusu istiwa. Sisi tupingana maana ya istiwa. Istiwa ina maana nyingi. Fastawa raki'an. Hele istawa raki'an. Sio katika kitabu lugha. Fastawa raki'an. Hai, fastawa qa'iman, fastawa jalisan. Sasa istiwa ya julusi na istiwa ya qiyamu na istiwa ya rukuu zote sawa. Sasa Ar-Rahman ala arshi istawa, tuambie amekaa. Haina tukubaliana nalo. Hata kwa mzinga tutakufa hapa hapa. Na sio ndazimu sisi. Istiwa kwa maana ukaa. Ala, hakuna hata kitabu kimoja kwamba istiwa ni maana julusi. Lakini watu wa namna hiyo nyingine, wewe na elimu yako na fahamu yako ukaambiwa neno ukalikubali ndio hili. Kwa hiyo leo wanaofuata Firauni kwa Mungu walikuwa mjua. Wamjua Firauni hunya akalala akala kisha akamwambia Mungu, na kwa kweli Firauni Mungu kweli. Pana kitu ustadhi tuambia brainwash, ghaslu dimaghi. Bongo lako la oshwa, basi mtu kulekeza hata kama yeye kama fanya hivi na wewe. Unaweza wewe kujua hii sivyo, lakini madamu fulani. Na inakusababisha moyo kusua ni maneno mengi pasina kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume asema la tukthiru al-kalama bighairi dhikrillah, bighairi dhikrillah, msifanye maneno mingi pasina kumtaja Mwenyezi Mungu. Lianna kathratal kalami bighairi dhikrillahi qaswatun lilqalbi, ni kusuaza moyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa alama za moyo kusua. Wewe ukiwa na alama kama hizo, basi ujue moyo wako umesua. Kwa hadithi ambayo kwamba iko katika Musnad al-Bazari iliyoelezwa na Anas, qal, alisema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arba'atun min ash-shaqai, mambo manne katika ushaqi. Jumudul ain, kuganda macho, hulii hata ukaelezwa Mungu namna gani, ukaelezwa moto namna gani, hata habari huna wewe, upati kivuli cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jumudul ain, kuganda macho. Wewe utalia wakati umepokonywa mali yako, utalia. Umepokonywa mke wako, utalia. Lakini kwa ajili ya kulia kwa ajili ya akhera, kulia kwa ajili ya moto, kulia kwa ajili ya Uislamu, umeharibika, hata habari huna. Wakasawatul qalbi, na kusua moto moyo. Wa tul amal, na tamaa ndefu. Wal hirsu ala dunya, na kuwa na pupa na dunia. Hiyo ndiyo qaswatul qalbi namna hiyo. Wa inna ab'ada qulubi nnasi Min rabbina arrahimi qalbun qasi. Maana min rabbina ay min rahmati rabbina, kutokana na rehma ya Mola wetu. Qalbun qasi ni moyo ulo susua. Insha Allah mpaka hapa tutakomea, tutaendelea wiki itakuja. Wasairul a'mali la tukhallisu illa ma'a niyyati haythu tukhlisu. Tutaingia masala ya nia. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم لا تمنعنا عن العلم بمانع ولا تقطعنا عنه بقاطع. صلى الله على سيدنا محمد وآله وسلم. العفو.